Tafadhali nitakuomba unisamehe kwa makelele sababu niko mahali panaitwa Eastleigh. Eastleigh, the noisy area, the noisy place, the place where is very noisy. Yeah, I believe you understand what I'm saying. Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Sababu ambayo kuni yako imekuwa ndogo, ziko sababu mingi, ila nitakupatia baadhi ya sababu ambazo zinaweza sababisha kuni yako kukua ndogo. Bro, kuni yako ilikuwa tu kubwa poa, lakini siku zinazo ama siku zinavyosonga Kiswahili kigumu, ndio kuni yako inazidi kukua ndogo. Kuna mambo ambayo unafanya maybe kwa kutojua ama kwa kujua. Number one reason ambayo inasababisha kuni yako kukua ndogo. Kabla niendelee, kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe bwana, na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Mase, kulike it's absolutely free, don't be selfish. Reason number one, uzee. The more mtu anazeeka, the more kakuni kanazidi kukua kadogo, but it doesn't necessarily mean kuwa kuni yako itakuwa ndogo ukizeeka. Inaweza baki kukua kubwa ama ikuwe na hang tu kama makende ya ng'ombe. Number two, kunyonga na mate. Unanyonga na chemical products, unanyonga kwa mkono kavu. Sasa bro, kusema tu kweli, unajua kuna wakati kuna jamaa alijipata in a situation yenyewe kuni yake imekuwa ndogo, alafu ananiambia, unajua mimi ukiniambia kitu ya kuni imekuwa ndogo na ilikuwa kubwa, lazima nitakuuliza maswali kadhaa. So jamaa alikuwa ananyonga. Yes, kunyonga sio hatia, lakini unatumia mbinu gani ama unatumia njia gani kunyonga? Sababu ukitumia chemical products huwa inafanya kuni yako inakosa nguvu ama inarudi kukua ndogo. Ukitumia mate basi unajiumiza, na ukitumia mkono kavu. Mkono kavu sasa, unajua hakuna ile kitu ambayo ina slide, ni friction. Friction ukizidisha kwa kuni, kuni inasinyaa, inarudi kukua ndogo bana. So avoid it if you can. If you do not know the procedure to use ndio uweze kunyonga, avoid it completely. Uzito, kunona. Kuna wale jamaa wananona tu kiovyo ovyo, then una expect kuni yako izidi kukua kubwa, haitawezekana. So the more unanona, the more kuni inapotelea ndani yako. Ndio maana unapata wanaume wengi ambao ni wembamba wako na mikuni, yaani wako na bolingo, wako na kitu mzito, kitu ambayo inafanya kazi. Kama wewe ni mwanamke na uko na mwanaume ambaye ni mnono na unaona kuni yake ni ndogo, hebu fanyisha yeye gym apunguze mwili, basi utaona tofauti kubwa sana. Mwanaume atakuwa ako na kuni kubwa na wewe utafurahia kudinywa, utapigwa kuni mpaka ufurahie. Number 4, ukosefu wa enough blood flow. Huna damu ya kutosha katika mwili wako, ama umezuia kuni yako kupata damu. Kwa Kiswahili ni kigumu, yani umezuia blood flow kwa kuni yako. Alafu number 5, smoking. Kuvuta fegi inakudhuru, kuvuta fegi inadhuru. Number 6, matibabu. You might be going through medication. Unaweza kuwa unameza maybe madawa ambazo zinakudhuru, zinasababisha kuni yako inakuwa ndogo. Number 7, no erection. Kuna wale jamaa wanasema mimi nimeabstain. Bro, una abstain na yani udinyani, usimamishi kuni. Unajua usiposimamisha kuni, of course udinyani. Na unajua the more unadinyana, the more kuni yako inabaki vile ambavyo inafaa ikue, ama inarefuka kiasi, kwa sababu Nunuu ya mwanamke wakati unamudinya huwa anabana, na akibana inavuta kuni yako. Sasa inakuwa ni kama ananyonya kuni yako. So hiyo ni kama exercise ya kuni. Usipodinyana basi kuni yako inarudi kukua ndogo. Ukidinyana kuni yako inarudi kubaki size ambayo inahitajika ama karefuke kidogo. Yes. Number 8, psychological factors. Kuna mambo ambayo inaweza kuwa inakudhuru kiakili. Yeah. Kwa mfano, uko na mwanamke ulikuwa unadhania ndiye, kumbe siye. Nadhani kwa wale wenye wanaelewa Kiswahili wameelewa kitu nimemaanisha. Number 9, surgery ama trauma. Unaweza kuwa umefanyiwa operation, basi kuni ikose kusimama. Umeingiwa na ka trauma fulani, ka uoga fulani, ka kitu fulani kalikufanya ukakosa ku erection kabisa. Maybe dem walikurep, ama kuna wanaume walikudinya mkundu by fire by force. Number 10, the same, no sex. Kama haudinyani bro, sasa wewe sijui utasaidika aje. Kama hudinyani sijui utasaidika aje, kwa sababu kudinyana kutasababisha kuni yako igrow, itakuwa na enough blood flow. Number 11, kwa wale wanaume ambao wako na mazoea ya kuvaa tight underwears. Tight underwears ni mbaya sana kwa mwanaume. Tight underwears wachia wanawake wazuie shimo isipatwe na vumbi. Lakini we mwanaume inafaa utembee free free. Tembeza kuni, kuni izoee nchi kavu. Lakini ikiwa una mazoea ya kuzuia kuni yako kupumua, kupata enough breath, kupata enough blood flow, hiyo ndio tight underwears, basi huna bahati ndugu yangu. Kuni yako itazidi kukua ndogo siku zote na itakuwa iko very soft and sensitive. We kazi yako utakuwa unaingiza unamwaga kwa mapaja kabla uingize ndani ya kuma, ama ugusishe kwa lips za nunu unamwaga. Kwani iko nini? Napiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kama uko na swali ama suruali, andika hapo kwa comment section. See you in my next video. Kwani iko nini?